Wakati labda turudi nyuma kidogo, wakati wewe unapokuwa kijana, either umeajiriwa ama una njia inakuingizia kipato namna moja ama nyingine. Kitu cha muhimu ni pale cha kujifunza. Kwa upande wangu mimi, vitu ambavyo nimejifunza na vinanisaidia mpaka leo ni kwamba unatakiwa uishi chini ya kile kipato unachokiingiza kwa mwezi. Yaani by any means usijaribu kuishi kwa kutumia pesa ambayo ni zaidi ya kipato chako kwa wakati unaupata. Tuseme kama unapata kwa wiki kipato chako, usijaribu matumizi yako kuyaweka yakawa juu ya wiki, ukasema kwamba labda wiki ijayo unaweza ukapata zaidi. Hapana, inabidi ujikinge sana na kufanya matumizi ambayo yanazidi uwezo wako. Hili litakusaidia mbeleni kwa sababu kwa upande mfano wa unapokuwa unatumia pesa na pia hujazipangilia, hili pia linaweza likakuletea shida. Kwa hiyo namba moja, ni muhimu sana kwamba unajua unaingiza kiasi fulani, kwa hiyo siku zote jaribu kuishi chini ya kile kipato chako. Sio usiende ukafikia kwenye kipato wala ukazidi kipato, lakini uwe chini ya kipato siku zote. Hiyo ndio kitu ambacho kitaweza kusogeza mbele pale unapokuwa kinachoweza kusaidia kuokoa pesa zako pia wakati unakuwa bado una uwezo wa kuingiza ile fedha kabla ya majanga hayajatokea. Namba mbili, na hili pia inarudi kwenye swali ambalo aliuliza Edson na pia jibu ambalo nilimpa kwamba wakati upo unaingiza kipato bado jitahidi kujifunza skills mpya, vitu, develop skill ya aina fulani, yani taaluma, jifunze kufanya kitu fulani ambacho pia unajua kinaweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Usibaki kwenye ile taaluma yako peke yako. Na pia unapokuwa ndani ya kazi, kama umeajiriwa, jifunze namna ile kazi ya kila namna operations za ile kampuni labda uliyoajiriwa ama organization inavyokwenda. Ni vizuri kujua zaidi ya kile ambacho umeajiriwa kufanya, kwa sababu hiyo inakusaidia zaidi kuwa more valuable kwa yule mtu aliyekuajiri, na pia inakusaidia wewe kwa kujenga skills ambazo otherwise unakuja kwenye muda kama huu utazitumia in case kipato chako kwa njia ya mshahara kimekata kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ni muhimu pia. Na pia labda ningesema tu kama ikikubidi, ili kuepuka pia kufilisika huku, ikikubidi kuazima ama kuazima mtu pesa, hakikisha ni pesa ambayo haitakuwa inakuumiza pale utakapoikosa. Yaani isiwe ni pesa ambayo wewe unajua hapa nikiitoa mimi nitakwama sehemu fulani. Iwe ni pesa ambayo unasema hii pesa nikiipoteza bado mimi mambo yangu huku yataweza kuendelea. Kwa hiyo hiyo ni jambo la tatu nadhani la muhimu kuzingatia. Jambo la nne ambalo nimejifunza toka namaliza mwaka wangu wa mwisho chuo ni kwamba katika matumizi yako ya kila mwezi ni muhimu sana kuweka 20% kwa kuanzia kama akiba. Lakini nimekuja kugundua kwa namna ninavyoendelea kufanya kazi na ninapotoka kutoka sehemu moja mpaka nyingine, kumekuwa na ongezeko, kunapokuwa na ongezeko pia la kipato ama yani inakusaidia ile 20% ni ya kusema wewe kama mwanafunzi umeanza kujitegemea, umetoka chuo, anza kusave at least 20% ya kipato chako kwa mwezi. Lakini nakuhakikishia kwamba unapozidi kusonga kwenye career yako utakuwa una uwezo wa kusave zaidi ya 20% kama utakuwa una discipline ya kuweza kutokuwa na matumizi yasiyo ya lazima. Utakuja kujigundua kwamba ile 20% labda unaizidi wakati mwingine, kwa hiyo utakuta savings zako labda zinaongezeka, na baada ya muda inakuwa inakusaidia pia wewe kuweza kujenga ile nidhamu ya uwekezaji. So inapokuja kwenye muda kama huu sasa ndio inakuwa ni kidogo ni ahueni, inakupa ahueni kwa wewe. Kitu kingine labda namba 5 ningependa kuambia, jifunze kutokuwa na matumizi ya ghafla, kwamba ukikiona kitu unakuwa una samanini kidogo. Nimeona baadhi ya comments zenu, nitarudi kuwajibu nitakapomaliza kutoa point hii. Lakini jifunze kutokuwa na matumizi ya ghafla, kwamba umeona karanga hizi hapa unataka kununua.
Kila ukiona huyu anauza ndizi unataka kununua. Ukipita hapo ukaona sijui kadude gani hivi kamekupendeza unataka kununua. Nadhani hiyo pia ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanakuwa wanatumia pesa, na mwisho wa siku unakuja kugundua kama una kumbukumbu nzuri, vile vitu vyote vidogo vidogo ulivyovinunua wakati unatembea hapa na pale, unakuja kugundua kwamba kumbe kuna pesa nyingi nimeitumia wakati huu, ningeweza kufanyia jambo fulani la muhimu. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu nadhani inabidi kuzingatia tunapokuwa tunasonga, tunajifunza namna ya utunzaji wa kuto kufilisika, yani namna gani unaweza usifilisike. Kwa hiyo